Unadaiwa benki, unadaiwa vikoba, unadaiwa na Mungu pia anakudai. Kwa katika matatizo yako ya msongo wa mawazo, Yehova anachangia. Ndio maana tuna Wakristo wengi wana msongo wa mawazo. Mtu ameenda kanisani amefurahi, amerudi amenuna. Kipi kimetokea? Kasikia nini? Nasemaga hivi, ni hatari mtu akitoka baa amefurahi, alafu mtu atoke kanisani ameinama. Mvinyo gani ulikunywa? Hujajaa roho huku kanisani. We have to stand on what is real, what God has done. Macho ina ukamilifu, inajitegemea yenyewe, haikutegemei wewe. Sawa? Nao kwenye Waefeso nasemaje? Kwa maana umeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu. Hapo umeondolewa, haikutokana na nafsi zenu. Akasemaje? Ni kipawa cha Mungu. Akasema mstari wa 9, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maanake you cannot brag this is my works. Done it. Mtu mmoja akasema, imagine unaingia mbinguni unaanza kujisifia, say, nimejitahidi sana kufika hapa, sio rahisi. Alafu anatokea yule mwizi aliyekuwa msalabani ambaye mpaka identity yake amekufa akiitwa mwizi. Alafu akatokea pale sasa, vipi umefikaje huko? Ah, mwenzangu nimepambana, sio kwa mafungo yale. Yaani mbinguni sio lele mama. Sasa uliingiaje? Niongea tuna yule jamaa akamwambia nikumbuke kwenye ufalme wako. Ikaisha. Hata sala ya toba hakuongozwa. Umeingiaje huko? Asema, ah! So basically hizi tunachofanya discipleship, Bible study is not to gain heaven. We just want to understand our Father so that we can know us better. As long as we are here, we know how to live. Not learning so that we can go to tunaingia mbinguni kirahisi. Haya. Yaani kwa namna nilivyotengeneza wanafunzi, yani lazima malaika wanipige saluti. Ingia haraka, ingia. We are not bribing God. No, we are sons of God. Tunafanya kama family business, si ndio? Eh? Ni kazi ya nyumbani mwa baba yetu. Ndo mtu awaye yote. Unajua neno awaye yote maana yake that's absolute order. Mtu awaye yote asije akajisifu. So nobody can brag that I did something to deserve it.